Dozen Selection.
Hello, it's another beautiful day. We have a special guest on the building right now kupitia Dozen Selection. Mimi ni Evans Letu and I'm ready ku drop na maswali yangu kama 20 hivi kwa Kellah, au sio? She's beautiful na anafanya vizuri sana kutoka kiwanda cha Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na kuna siku tulimsikia mamake akisema anamwombea kwenda international. Mambo mzima hivi, body decoration yako huwa inakuumiza sana kwa sababu last time ulisema da, siwezi kuja interview kwa sababu sina makeup.
Poa, vipi? Yeah, mzima. No, huwa hainiumizi kichwa sana, lakini inapokuwa labda nina kitu kama hiki ambacho mimi nakiona ni kikubwa, huwa lazima nifanye maandalizi. Yeah, kwa hiyo inategemea nina mtu ambaye ananifanyia makeup, kama ni nguo lazima nianze kutafuta, alafu yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo it takes me time, I have to prepare myself ili kwamba nijiamini kwamba okay, sasa hivi nipo fit for interview, kwamba muonekano, I mean, I'm a singer, kwa I have to present myself in any way. Yeah.
Okay, unafanya vizuri sasa hivi, au sio? Una track kama mbili tatu hivi, lakini kuna track moja watu kwenye comments za kwenye Instagram wanasema unatumia sana mafumbo kupresent ngoma zako. Huwa unaogopa kwenda direct?
Ah, hapana. Kila mtu ana namna yake ya kupresent kazi yake na mimi najivunia. Kama mtu anaona ni style ya mafumbo basi sawa. I mean, there is room kwa mtu yote kuassume kwamba labda ni mafumbo, mwingine anaweza akasema anatumia labda poetic language, mwingine anaweza akasema kwamba maneno anayotumia hayafit kuimbika. There is room for any of that. Lakini mimi najivunia kwa sababu ndio kitu kinachonipresent mimi kama mimi. Huwezi ukasikia labda msanii mwingine ameimba labda chambua mchele, maneno kama chambua mchele yakaimbika kwenye wimbo. Kwa hiyo mi najivunia. Whatever they say, I'm good with it. Yeah.
Okay, unaamini kwenye kick?
Hapana. Lakini naamini kwenye matukio. Na matukio iwe ni tukio ambalo litakuidentify wewe ni nani, personality yako au ni mtu aina gani. Naamini katika matukio ambayo yatanipa sifa nzuri. Siamini katika matukio mabaya. Yeah.
Sasa hivi female singers wako wachache sana, si ndio eh? Wakati unaingia kwenye Bongo Flava bana, I'm ready sasa hivi kwenda kufanya battle labda competitions na divas wengine wengi wengi sana, au sio? Nani ulikuwa unamsikiliza sana na alikuwa anakupa hofu?
Hakuna ambaye ananipa hofu. Lakini ni kama wote wanawasikiliza. Actually ni wote ambao nawasikiliza. Na ninapenda sana kusikiliza hasa hasa wale walio underground au ambao hawajapata nafasi ya kusikika kwa sana. Kwa sababu na mimi pia nimepitia huko. Kwa mimi nasikiliza miziki mingi sana. I listen to so many female artists. Sio kwamba nitasema kwamba kuna mmoja fulani, hapana. Kila mtu ana namna yake ya kuwasilisha kazi zake, kila mtu ana talent yake, na kila mtu anajua namna ambavyo anaweza akajipresent na ni vipi vipi anaweza akaamua akubalike. Kwa hiyo mimi nawakubali kama wote.
Nyimbo za kuandikiwa unaziperform zaidi kuliko nyimbo zako. Hii ni kweli?
Hapana, sio kweli. I mean, kwa nini yani? Sio kweli. Na nyimbo nyingi sana, na nyimbo nyingi sana, na mtu wa kwanza ambaye ninamwamini ni producer wangu, kwa sababu kila wimbo ninaoandika lazima usikie yeye wa kwanza. Na hajawahi kuniambia kwamba kuna wimbo nimewahi kuandika vibaya au wimbo labda melodies ni mbaya. Na isitoshe yeye mwenyewe ni kati ya watu ambao ukisikiliza kazi anazoziandika unaweza ukahisi sijui yani zimetoka sijui dunia gani. Kwa mfano Mlevi, Mlevi wasn't really my work. Mlevi ilikuwa kazi ya producer Daxo. Na sasa mtu kama huyo aje kuambia kwamba kazi yako umeiandika vizuri ni kitu cha kukiheshimu. Sidhani kama naweza nikaji underrate nikasema kwamba I'm a bad writer, hapana. I think I write good works, na yote anayesikiliza kazi zangu lazima pia azipende. Chambua Mchele tumeandika pamoja, pamoja na Ukinimiss tumeandika pamoja. Mlevi ndio ilikuwa kazi yake kama yeye. Kuna wimbo ambao nilishirikishwa ni wa Eric Songs. Yeah, he's a good artist pia. I wrote my own verse, kwa hiyo ikapitwa, I mean ikapita, ikakubalika, kwa hiyo
Kuna comment moja ya shabiki inasema wewe ni mzuri sana kuimba gospel, Daxo anakuforce kwenda kwenye Bongo Flava. Hebu mjibu.
mimi sidhani kama kuna ubaya kuimba chochote ninachokipenda au nitakachojisikia. Naweza nikaimba gospel leo, naweza nikaimba inspirational music, naweza nikaimba rap. I can rap. I can rap too. Na ninafurahia kuimba Bongo Flava. Kwa I'm good with anything. Anyhow. Sio mbaya. Lakini sharti tu Daxo hajanilazimisha kuimba Bongo Flava. No way.
Kwa maongezi yako inaonyesha Daxo Chali ni final say kwenye kila kitu chako cha muziki.
Hiyo sijui niipe asilimia ngapi, lakini kiufupi ni mtu ambaye ameshikilia sehemu kubwa sana kwenye kazi zangu za mziki, kwa sababu licha ya yote yeye ndo aliyenigundua. Yeye ndo aliyegundua kipaji changu, yeye ndo aliye, I mean sio kipaji as such, lakini yeye ndo aliyeniweka kwenye industry mpaka nilipo, it's all Daxo's hand. Kwa hiyo sijui hata niiwekaje. Sio kwamba he makes the final say, lakini he makes a big part of the final say. Yani ni lazima kati ya watu ambao nitahusisha kwenye labda kuconclude kuhusu labda nini kifuate au nini kifanyike, Daxo Chali lazima awepo labda kwa 90%, you know. Kwa hiyo yeah, kifupi ni hivyo.
Ikitokea umepewa nafasi ya kumshauri Daxo Chali kumsimamia msanii wa kiume, ungempendekeza nani?
Nina kakaangu anaitwa Dibo Dry na ninamkubali sana, ninamkubali sana. He's a guy pale wa MG Records, he's a very good artist, very good artist. Lakini sio kwamba hajasimamia na wasanii wengine. Kuna Marty ambaye ametoa kazi yake inaitwa Nitakutunza, he's also a good artist. Sio kwamba hasimamii wasanii wa kiume au ni vipi vipi, yeye mwenyewe anafahamu na mipango yake na wote tunaheshimu mipango yake. Lakini kama ingekuwa ni kumrecommend artist, that would be my number one.
Okay, kuna comments nyingine nadai wasanii wa Daxo Chali huwa hawapati nafasi ya kuperform, mnaishia safari njiani. Wewe tangu umekuwa under management ya Daxo Chali, ushafanya performance yote?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu actually kuna performances ambazo nimezifanya ni za chini chini, performance tu zile za kuniandaa mimi kama msanii, ili kwamba nikija kushika jukwaa kubwa nitaperform vipi. Na basically huwa ni zile ambazo labda nimeitwa na marafiki, kwenye zile gatherings ndogo ndogo au labda chuoni, hiyo ruhusa ninayo. Yeah. Kwa hiyo kila mtu na nyota yake, kila mtu na njia yake, lakini sio kwamba tumezuiliwa, hapana. Nafasi ya kuperform Daxo it's 100% ipo pale and ameitick, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe anakipendekeza kwamba we have to do more performances ili kwamba mwisho wa siku tuje kuwa konki. Yeah, kwa hiyo naheshimu na ninathamini mawazo yake na kila conclusion atakayoifanya. Huwa kweli kuna vitu ambavyo atavipendekeza kwamba sehemu fulani fanya au kitu fulani sitokuruhusu ufanye. Kwa ni vitu ambavyo lazima nivithamini. Ila mwisho wa siku he wants the best for his artists. Kwa hiyo we do what we have to do.
Kuna nafikiri ni shabiki yako ama rafiki yako ame add comments kwenye sehemu fulani hivi kwamba nyimbo ambazo unaandika kumwandikia mtu huwa zinakuwa zinaboa. Ni kweli?
Sio kweli. I mean, okay, subiri kwanza. Kila kitu unachokifanya sio lazima kila mtu akipende. Mimi hicho kitu nakiamini. Na hata being born, being Kellah, sio lazima kila mtu anipende. Kuna wengine watakaonichukia na kuna wengine watakaonipenda. La sivyo labda mimi ni malaika. And actually it won't make me human kupendwa na kila mtu. Same applies na hata kazi nitakayoifanya. Sio lazima kila mtu aipende. Kwa mtu akiona kazi yangu inaboa, then it's not for them. Sio ya kwao. Kuna mtu mwingine ambaye akisikiliza ataipenda, ataifurahia. And mi nadhani hicho ndo kinachomata. If somebody doesn't like it, then
Tulimsikia mamako akiongea na Clouds FM kwamba ile Chambua Mchele imezungumzia masuala mengi sana, even though kama ikija kutokea umepata mshikaji unampeleka nyumbani umeongea pale the process, au sio? Ile ilikuwa ni dalili kwamba unataka kumuingia mama kistaili kwamba yuko jamaa.
hapana. Lakini itafika wakati wake, wimbo utatumika at some point.
Watu wengi ambao wanafanya kazi na producers wao kwa muda mrefu na kuwapa asilimia kubwa, mwishoni huwa wana fall. Hii ikoje?
Inategemea na ai, sema nichekesha. Inategemea na focus ya wote wanaofanya kazi, kwamba focus ya msanii imekaa vipi au focus ya producer au ni vipi. Na mimi ninachoamini ni kwamba we are all human beings. Kufall sio kosa, na sio kwamba basi utakuwa una fall kwa kila mtu, hapana. It depends na mtu unaye fall naye. Na labda kiufupi, let me put it this way, cha muhimu ni kujua wewe una malengo gani na kujua kwamba unataka ufike wapi au uende vipi.
Ni nyota au ni bahati kukutana na watu watakao kuheshimu, watu ambao na wao pia wana misimamo, kwamba fulani ana msimamo wake na ninathamini kwamba mimi I'm doing work with this person. Sitaki tena, sitaki labda sihitaji mahusiano mengine ya ziada. Hicho huyo ni mtu wa kumthamini kwanza na mtu wa kumheshimu mpaka hapo.
Ambaye ni Daxo.
Yes, of course. Na isitoshe si Daxo peke yake, MJ Records nzima. Pale nimekutana na watu ambao mpaka leo hii, yani sijui nisemaje, yani wamekuwa ni kama ndugu sasa, like family, people ambao you're not shy kuwaita brothers. Ukifika either useme shikamoo au usiseme shikamoo, vyovyote, lakini ni watu ambao tayari wanakuheshimu. We mimi ni kama mdogo wao, ni dada yao, na tunatreatiana kwa style hiyo. If I need anything I can call labda brother fulani, kakangu nina shida fulani au ni hivi na vile. Yeah.
Kuna mchizi anaitwa Meji TZ ameuliza hivi, ulishawahi kubaki na Daxo Chali production mkawa mna rekodi wawili tu na kazi ikafanyika?
Kwa nini isifanyike? Excuse me. Kwa nini isifanyike?
Best kabisa.
Yeah. I mean, sio kwamba tunabaki wawili, Yeah, kuna watu wengi pale. Sema si unajua kwamba vile labda mwingine atakuwa na kazi zake akatoka nje, unfortunately mkabaki wawili tu kibahati, lakini bado kazi ikafanyika because we're recording, it's a session. Kwa nini isifanyike?
Okay, turudi kwenye personal life kidogo, au sio? Wewe ni mwanafunzi, how do you balance muziki na vitu vingine?
It takes discipline. Nidhamu ndio kila kitu. Ninapojua kwamba nina kipindi saa 9, I have to make sure kwamba hicho kipindi nakihudhuria. Sana sana ni kuthamini umuhimu wa kipindi. Kama kipindi kina umuhimu wake, lazima ni attend, I will have to attend. Kama nina test, siwezi nikakosa test. Kama nina presentation, nina seminar, tutorials, siwezi nika miss. Kwa hiyo cha muhimu ni nidhamu. Same applies. Labda ninapokuwa nina kazi kama hizi, labda it's a music thing, lazima kwanza nitafute namna ambavyo nitaweza kubalance kwamba okay, muda fulani inabidi niwepo sehemu fulani, labda nikitoka hapo kuna assignment inabidi nifanye niimalize, alafu yani ni mindset. Mindset ni kila kitu. Yeah.
Ulishawahi kusikiliza albamu ya msanii yoyote wa kike wa Tanzania?
Yes.
Albamu gani ilikuwa?
Money Mondays.
And then you have plan ya kuwa na album?
Definitely nina plans kubwa sana. Yeah.
Okay, tukirudi location wakati tuna shoot videos, si ndio? Ni nani ambaye anakuwa na msukumo mkubwa sana kutengeneza location pamoja na kukuandaa wewe kurekod?
Asilimia kubwa ni management. Management inahusika kwenye I mean, nafasi kubwa sana inacheza kuanzia kumtafuta director au kuuliza location au sio kufanyeje fanyeje. Mara nyingi sana huwa ni management inahusika. Lakini vile vile I have room ya kutoa ushauri, kupendekeza, kusuggest ni kitu ambacho pia nakifanya. Kwa mfano labda naweza nikarelate labda video ya Ukinimiss ya kwanza. Ukinimiss, director, nadhani director alimpendekeza, I mean Daxo, my manager alimpendekeza director. Labda kwenye vingine ilikuwa ni kwenye kuandika story kwamba script ikae vipi vipi. Mimi pia nilitoa mchango kidogo, sio sana, lakini nilitoa mchango. Na hata kama ni video nyingine yoyote, hata za mbeleni, huwa pia tunazungumza sana. Lazima tujadili kwamba okay, yani lazima wanihusishe kwamba okay, tumezungumza na fulani au ni hivi, ni fulani, ni fulani. Au muda mwingine labda huenda mimi nina director ambaye nataka kumpendekeza, pia huwa nina hiyo nafasi, I say, yeah.
Daxo Chali akifanya nini au MJ Records wakifanya nini utatamani kubadilisha management?
I say mkataba ukiisha. Mkataba ukiisha.
Kwa hiyo unataka kusema mkataba ukiisha sasa hivi unabadilisha management.
Yeah. I mean, si ndio inavyokuwa au? I mean, ukimaliza mkataba na fulani then you change it au?
So unataka sasa hivi unamtamani manager yupi ambaye unahisi kwamba Daxo alikuwa anafeli hapa na hapa, mkataba ulivyokuwepo, so mkataba umeisha sasa hivi, let me go this way.
Mimi ningependa kuwa na management iliyo sawa na vile ambavyo nimevipata kwa kina Daxo na MJ Records, kwa sababu well, nimepata vitu vingi honestly, Exposure niliyopata ni kubwa sana. Na sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akadharau hicho kitu. Nimepata vitu vingi sana.
Jambo gani rahisi ambalo unalifanya kwenye muziki, yani kirahisi kabisa, ambayo ina define your talent?
Singing. My vocals. Na kila siku ninapokuwa naimba ndo ninapogundua kwamba kumbe nina uwezo wa ziada. I like how I sing. Yes.
Umepewa nafasi ya kumwendorse, labda kusimamia, au ngoja niweke swali kihivi. Umepewa nafasi ya kumchagua mwanaume mmoja kutoka kwenye industry ya Bongo Flava kufanya naye collaboration, ungemsuggest nani?
Okay, msanii wa Bongo Flava. Ben Pol. Ben Pol. Ah, Ben Pol bwana. Ben Pol. Da! Ben Pol namsikiliza sana. Yani I mean, mimi napenda sana kusikiliza vocals za watu. Ben Pol namkubali kwa vocals anavyoimba na vyote vyote, yani mimi namkubali sana.
Okay, sawa. Na umepata nafasi labda umetengeneza track ambayo cover lake ukashauriwa bana akae mwanaume pale ili asell, ungemchagua nani apige photoshoot moja akae kwenye cover lako?
Idris. Idris. I like him. He's international, so. Anyways, ni swali tu, ni just suggestion ya just, yeah. Yeah.
Kwa pale MJ Records nini kucheck check pale, amna mtu akaa kwenye cover pale.
No, wapo, lakini
Au Dax warudi gym ili
hamna bwana. I mean wapo. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana uzuri wake. Lakini mimi ulivyoniuliza, yani swali langu, yani swali na jibu, yani ni kama tumeelekeana tu. I just answered you kulingana na swali kwamba who is international, who can really fit for selling and well, I pick.
msanii yupi akija huwezi fanya naye collaboration?
Hamna. Yote anaweza akaja nikafanya naye collaboration. Itategemea na chemistry, itategemea na vibe, itategemea na beat, itategemea na idea ya wimbo. At the end of the day, anybody anaweza nikafanya naye. Lakini sasa lazima mwisho wa siku itajireveal kama imewezekana au haijawezekana. Na mimi napenda kutoa kitu ambacho nipo very comfortable nacho. Yeah, if I feel good about a song, then we're good to go.
Kellah akiwa iko bored anafanya nini kurudisha vibe?
Nakula. Sipendi kukaa na njaa. I've been dieting for a while. Sasa ikanipa, ilini affect at some point.
Kwa hiyo ni mtu akiwa amekuboa labda ma stress na nini, unapiga menyu unakuwa sawa.
Yani stress nyingi sana huwa ninaishiaga kula. Yani nikila tu labda hata ice cream au nika crunch la, nika munch labda something crunchy, crisps hivi, I feel better.
Ushawahi kuwa mtungi alafu ukatunga nyimbo?
No. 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 Nikiwa tungi, nimewahi kuwa tungi, lakini sikumbuki kuimba. Hata kufikiri straight. No.
Kwa hiyo ukiwa tungi unawazaga nini?
Well, kulala. Siwagi stable. Labda na most of the times nikiwa tungi, I am in my room, in my bedroom, so nitalala. Yeah. Au labda sijui, sikumbuki anyway.
Okay, sawa. Wasanii wengi sasa hivi wanaachia kitu kinaitwa EP. Do you have EP?
Yes, I do. Certainly I do. Lakini hatukuplan kui-release anytime from now kwa sababu ya kuna mambo ambayo ilibidi tuyaweke sawa kwanza. Kuna mipango ambayo bado inabidi ikamilike, then at the end of the day tutaangalia kama tutoe EP au iwe vipi.
Okay, sawa. Kuna nyimbo yote labda pale MJ Records uliisikiliza ukatamani wewe mwenyewe kufanya? Yaani umeisikia tu pale MJ Records inapita nini, track inagonga sana ukatamani, ah, I wish naweza kuwa
Yes, ndio. Na actually zipo. Zipo actually. Kuna nyimbo ambazo kwa kweli nikizisikiliza huwa ninazipenda. Zipo.
Nyimbo ipi ambayo iko kwenye mainstream imeimbwa na msichana kutoka kwenye Bongo Flava, au sio? Ambayo mpaka sasa hivi una wish kwamba hii nyimbo ingekuwaga ya kwangu, nafikiri ingekuwa kwenye position nyingine tena kwenye tasnia.
Kuna ule wimbo wa NANDY, ule ambao nini, baby one day You always tell me one day. Ah, wimbo nilikuwa naupenda sana. I used to love it so much. Mpaka leo bado naupenda. Kuna wakati alini-inspire, kiufupi alini-inspire sana kupitia huo wimbo. Na kipindi hicho na mimi pia ndo nilikuwa ninaanza kwenye game. Nilikuwa nikiusikiliza, nilikuwa natamani kama na mimi ningeimba, huenda labda ningepita kwenye njia zake and trying to figure out labda ningefit vipi. I loved it. I still do.
Wewe ni shabiki wa mitandao ya kijamii,
Yes, but sio sana. Si, yani ni sio daily activity. Kuna wakati inanilazimu kwa sababu ni msanii, nitafanya nini kupromote kazi zangu kama sio kupitia social media? Lakini sio shabiki 100%.
unaingia kwenye maisha ya umaarufu mkubwa, unahisi kitu gani kitakuwa rahisi ukiwa mtu mwenye umaarufu mkubwa?
Kitu gani kitakuwa rahisi? Labda kwenye engo ipi?
Kuna mtu kwa sababu ni star anaweza akapata endorsement, kuna mtu kwa sababu ni star asumbuliwi na polisi barabarani na nini na nini. Wewe engo ipi unahisi kwamba itakuwa rahisi sana kwa sababu mimi Kellah, okay, I'm Kellah nini?
Nitakuwa napata free meals, I guess. Yeah.
Msosi wa bure.
Yes. I mean, nategemea, natarajia sana hizo offer. I don't know. Maybe I could be like, I mean, na assume labda I am Beyonce at some point. Alafu I'm stepping in labda kwenye 5-star hotel. Wanani welcome, wananipa a big welcoming, and obviously maybe I could have a free meal and a free stay. Nice.
Na msosi upi ambao ni konki, yani ukikutana nao huo ubakizi?
Mi napenda kuku.
Na management inajua hilo.
Kwa nini? Unajua? Actually nimependa kuku kwenye mazingira ya MJ. Yani pale ndo nilijikuta tu na mimi napenda kuku, yani napenda kuku.
Thanks for your time.